Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Nimemshusha Modiba kutoka Mamelodi. Nimemshusha Mokwena kutoka Mamelodi. So unaenda kuchukua Mamelodi mchezaji aliye benchi alafu nakuja unatusumbua. Mimi sijapenda bwana. Hii dharau. Mamelodi kimataifa katushinda nafasi moja tu. Inakuwaje wachezaji na wakata Yesu ndio tunawachukua? Haiwezekani. Wale wachezaji sio wamevunja mkataba, sio nini. Wamekosa nafasi ya kucheza, Mamelodi anawatoa kwa mkopo. Sasa inakuwaje?
Kwa upande wa usajili wa Simba, ukiangalia kwa siku za karibuni hapa pamekuwa na tetesi mbalimbali kukutana na wachezaji kutoka Mamelodi, lakini pia kuna mchezaji kutoka Azam, mtu kama Faisal anahusishwa na Simba. Unadhani kama wana nafasi kama Simba wakimsajili wakarekebisha makosa yao?
Blaza, ngoja nikwambie kitu. Hao wachezaji unaowataja ni miongoni mwa wachezaji wazuri waliopita. Mpira una phase tatu, three phases. Yaani unapoenda kufanya usajili lazima vitu vitatu vizingatie. Cha kwanza ni increase phase. Ni phase ambayo mchezaji anakuwa kiwango chake kinapanda. Kuna maintain phase. Ni kipindi ambacho mchezaji kiwango chake kime maintain. Alafu kuna decrease phase. Hizi phase zina hadi umri. Sio, unanielewa? Mchezaji increase phase ni miaka 18 hadi 25. Kama unataka mchezaji unayemsajili akuongeze kitu na kiwango chake kipande, lazima umsajili katikati ya huo umri. Sio, unanielewa?
Yaani kama tulify kidogo katika misimu kadhaa iliyopita, Fiston Kalala Mayele anakuja Young Africans tayari miaka 25 imepita, lakini ameonyesha makubwa. Hii una maoni gani kuhusiana na
Alikuwa kwenye maintain phase. Maintain phase inaenda hadi miaka 30. Yaani hapo kiwango chake hakikui. Akitoka hapo kinashuka.
vipi kuhusu Faisal?
Faisal anaenda kwenye decrease phase, ana miaka 20 28.
Mpaka sasa hivi ndo anaongoza kwa assist.
Vizuri kabisa. Lakini sasa kwa yule sio mchezaji wa project ya muda mrefu. Kama unafanya project ya muda mrefu, ukimsajili Fei unajidanganya. Kwa sababu umri anaenda kukutana nao ni umri wa majeraha, ni umri wa kiwango kushuka. Kwa kama unamchukua Fei sasa hivi, umtumie kwa misimu miwili fresh. Na Azam tayari washakaza. Hawamtoi.
Nadhani Simba wanaweza hawezi kumchukua.
Hawezi kutoka kwa msimu huu, atatoka.
Mo ana hela hiyo.
Mo ana hela. Lakini Azam ana hela pia.
Kwamba watashindwa kununua. Maana Simba ana nafasi kubwa kimataifa kuliko Azam, lakini kwamba Faisal kuhusiana na kari yake huoni kama ataona Simba ni bora kuliko Azam
Nimekwambia hivi, Fei kama ana mkataba Azam haujaisha, hawezi kuja Simba.
kabisa. Ikitokea amekuja
Haiwezekani, haiwezi kutokea. Mbona mnaishi kwenye miujiza? Ile namba 6 iliyopostiwa sio ya Fei. Ule ni mkataba wa Betway na Simba. Miaka 6 ya milioni. Sasa unasema na basi Yanga atakuwa ni giant wa Afrika kama hadi Simba ana spy. Lakini nikwambie kitu kimoja. Wachezaji wazuri, ndugu mwandishi, ni kioo, ni lulu, ni mwanga kwenye giza, wanaonekana. Usije ukahisi tena wachezaji Simba ndo tunawaona peke yetu. Vilabu vyote Afrika vinawaona. Yule unapomzungumzia Lassine Kouma ni MVP, nani asiyemjua? Haya, ana magoli chini ya top scorer, nani asiyemjua? Unadhani Simba tutamfanyia survey wewe peke yako? Scouting utaifanya wewe peke yako? Na utakayemtaka MVP kama yule ni wewe peke yako? Ni ngumu, sio? Unaelewa? Haya, Conte, Fadlu hadi anaongea naye video call. Wale mawakala wanauza taarifa kwa wachezaji.
Lakini kwa mtu kama Kante, ukisikiliza moja ya mahojiano ya Ahmed Ally amesema kwamba wana wachezaji watatu katika nafasi moja ambao wameappoint. Imeshindikana kwa Conte, yupo mchezaji ambaye ni bora pia namba 2 ambaye anataka kumchukua kwenye nafasi hiyo hiyo.
Hayo ni maneno ya mkosaji. Tushamkosa Conte ndo visingizio, lakini Conte ilikuwa ni first priority ya Simba. Yaani chaguo namba 1, yaani ile first 11 ya kocha ilikuwa Conte yule. Oya, Conte ni bwana mdogo ana miaka 23, yuko kwenye increase phase, bado ana energy, anaweza kukupa kitu uwanjani. Tayari viungo wameondoka watatu namba 1 kwenye nafasi yetu pale Simba. Sisi tunaelewa. Yupo Kagoma ambaye umri wake unaenda miaka 30, kwenye miaka ya mpira anaenda kushuka, unategemea nini hapo? Lazima umtaje Conte. Kwa ndio hivyo imeshindikana, basi Yanga wamembeba. Ila ni mchezaji mzuri.
Kwamba mpaka dakika hii unaiona wapi Simba
Humo humo.
Kwa nini mnajenga timu ile hali tunaona kabisa mpaka dakika hii kwenye mitandao ya kijamii baada ya Yanga kuwa amefanya tambulisho mbalimbali, Simba anaonekana kabisa mitandaoni, hali hajataja mchezaji yeyote hata mmoja. Huoni kama inawezekana kuna wachezaji wa surprise wakubwa sana?
Ngoja nikwambie, Simba inatia faraja. Kuna kutikisa kwa faraja na kuna kutikisa kwa kiwango. Simba tunatia faraja wa mashabiki. Ile faraja. Sio na mposti jezi namba 6 amemtikisa nani? Mimi sijatikisika hata kidogo. Kwa sababu ule mkataba wa Betway na Simba nilikuwa naujua. Sasa tikisike nini? Shusha Fei, sio unatuletea. Sema saa 12 na shusha mchezaji, saa 12 mshushe Fei. Wewe kuna mwaka Simba ambao Yanga alikuwa anatangaza wachezaji, Simba amekaa kimya. Nikumbushe. Nikumbushe kwamba bana mwaka fulani Yanga alitangaza wachezaji, Simba tukakaa kimya. Mwaka gani?
MCHOME, kuna nani Ahmed Ally alihojiwa juzi kati hapa, anasema eti kwamba baada ya CHAN nani CHAN kwenye shindano la CHAN ndio wataanza kutangaza wachezaji wao.
Na muongo huyo. Ahmed Ally muongo.
Je, unaonaje?
Sikiza, sikia kwambie. Kambi tunaenda tarehe 29. Chani lini?
Tarehe 2 na
Kwa wachezaji timu ishaingia kambi ndio tukatafuta wachezaji chani unaona.
anasema kwamba anatangaza ndio siku ile watatangaza.
Wanatafuta wachezaji chani.
Kwa hiyo MCHOME haufurahishwi na haya yanayozungumzwa kuhusu usajili wa Yanga?
Mimi nafurahishwa, nichukie nini? Nafurahi.
Usajili wa Simba.
Fresh. Fresh. Tunajikuna tunapofika. Yaani shida ya Simba ni kujishindanisha na Yanga, ndio kinatukosa. Kwenye wao tunasajili kwa upande wetu. Haya yote asingetokea.
Huoni kushindwa kumpata mchezaji kama Conte mbele ya Yanga, maana yake hapo anaonyesha kweli ashindani na Yanga, anasajili kwa sababu ya matakwa ya timu yake.
Hatushindani na Yanga. Tuishi humo, lakini sikufichi. Yanga wachezaji waliowasajili Simba tulikuwa tunawataka. Kama mtanielewa nieleweni, kama mjanielewa basi.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.